We are encouraging teachers to help young students discover their competence, discover what they are good at, instead of being on a borrowed path, instead of being on a path that would be followed as a tradition or by other individuals.
Tunawatia moyo walimu kuwasaidia wanafunzi kugundua uwezo wao, kugundua wana uwezo kwenye maeneo gani, badala ya kuwa wapokeaji, badala ya kuwa sehemu ya kufuata tu kama utaratibu fulani.
We'd encourage through counseling for there to be both inner and outer exploration.
Tunawatia moyo kupitia ushauri kuonyesha uwezo wao wa ndani na wa nje.
And as young people discover what they are good at, they make better choices on the outside, whether it is with their college that they choose, the careers that they choose, the decisions that they make in school.
Kama vijana wadogo wakigundua kile walichonacho, inawasaidia kufanya maamuzi sahihi, iwe inaendana na taaluma waliochagua au maamuzi waliyofanya shuleni.
Today, Tanzania has moved forward and has gone faster than a lot of places in the world.
Leo Tanzania imesonga mbele na imesonga kwa kasi kuliko sehemu nyingi duniani.
Today, we have the competency-based curriculum.
Leo tuna mtaala unaokidhi vigezo vyote vya ustadi.
And what does that mean? How is that different from competition?
Na hii inamaanisha nini?
We want to see that we are looking inside every child and finding that potential to build the competency.
Inajitofautisha vipi na washindani wengine? Tunataka kuona tunatazama ndani zaidi kwa kila mtoto na tutafute uwezo wake wa kumjenga kujiamini.
We are not having children compete against each other.
Hatutaki kushindanisha watoto, hatutaki kuona walimu wakishindana, bali tunataka kuona kila mmoja akishindana na nafsi yake kuwa bora zaidi kila siku.
We do not want teachers to compete against each other. We want them to compete against themselves so they become a better version of themselves every day.
Is that most Tanzanian students, when they go to study abroad, they typically choose the Western countries.
Wanafunzi wengi wa Kitanzania wanaokwenda kusoma nje wanachagua nchi za Ulaya.
They also choose many Tanzanian higher education institutions.
Kama nilivyoeleza, ushirikiano wa nchi za kusini ndio jambo hasa tunalotilia mkazo.
And like I mentioned, the South-South collaboration is really what we are very keen on.
Na kuna fursa nyingi sana.
There are amazing opportunities that lie within the Global South.
Kuna nafasi muhimu kwa programu za shule, programu za elimu na hata programu za shahada ya kwanza kwa Watanzania kusoma India na wa India kuja Tanzania.
And so therefore, potential opportunities for summer school programs, educational programs, degree programs for Tanzanian students in India and Indian students in Tanzania are some of the outcomes that could potentially be looked at.
Haya ni baadhi tu ya maeneo yanayoweza kuangaliwa.